Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ushangiliaji huku umeziba jicho moja baada ya goli kufungwa umetawala kwenye mchezo wa bonanza lililofanyika katika shule ya sekondari Messa. Ushangiliaji huo ambao mara nyingi hufanywa na mchezaji wa Simba Meddie Kagere umeonekana leo katika bonanza lililoshirikisha wanafunzi wa shule hiyo, ukishirikisha wanafunzi wa A level na O level waliokuwa wanashindania mbuzi, soda na vifaa vya darasani. Baada ya michezo hiyo kumalizika, mkuu wa shule ya Messa Alexander Nkundabadi amesema kila mwaka shule hiyo hufanya mashindano, lengo ni kuwasaidia wanafunzi kujua mambo mengi na si kukariri masomo pekee.
Sisi kama shule ya sekondari ya Messa na uongozi wote kwa ujumla, tuona kwamba tuweke michezo kama sehemu ya taaluma. Kwanza kabisa inasaidia katika chachu ya kitaaluma. Mtoto anapokuja kucheza mchezo wote ule, alafu akaenda kaoga, karelax, ka refresh mind, anaporudi darasani huwa anasoma bila kuwa na mawazo na mbalimbali. Lakini pia tunaamini kwamba tunapoweka michezo huwa inaondoa hata ule uchovu wa darasani, bado inafanya ile sasa kwamba ni refreshment. Katika kiwango kingine tunaona kwamba wanafunzi wana vipaji vya aina mbalimbali. Kama tutawaachia darasani peke yake, yule ambaye angependa kuendelea kupitia michezo na tukampa nafasi hiyo, ataweza kuendelea vizuri sana.
Na kuhusu ukosefu wa viwanja katika shule nyingi mkoani Mwanza, mratibu wa elimu kata ya Buhongwa, Gervas Amos, amesema serikali imeanza kulifanyia kazi na kuhakikisha kila shule inakuwa na viwanja vya michezo.
Kwanza niseme ni kata ambayo ina shule nyingi sana katika jiji la Mwanza hili. Sasa hivi na shule za msingi za serikali ziko 3 na zisizo za serikali zipo 13. Zinakuwa shule 16 za msingi, lakini shule za sekondari ipo moja ambayo ni ya serikali na shule 5 za serikali. Hapa katika shule zetu tunazo shule ambazo tayari zina viwanja vya michezo ambavyo ni vizuri. Shule kama za Buhongwa sekondari na Buhongwa shule za msingi pale ni nzuri, lakini hata shule za Bulale. Shule hizi ambazo za serikali kama Messa, Central Buhongwa na shule nyingine, nazo viwanja vipo. Japo naposema viwanja vipo katika shule zetu hizi haviwezi kuwa kama vile vya Nyamagana Stadium au vya CCM Kirumba. Ni viwanja ambavyo ni vya kawaida, lakini tunavitumia kwa michezo. Lakini viwanja ambavyo kama nilivyoongea hapo umenisikia, tunahitaji kufanya matengenezo madogo madogo ili kuvifanya viwe vizuri. Eneo hapa tulipo kidogo kuna maji. Uwanja huu unahitaji kupata molam na vitu vingine na greda ili uweze kukaa vizuri. Lakini niseme tu kwamba michezo kama serikali si kwamba tumeiweka nyuma sana. Ukiangalia katika shule zetu vipo vipindi pia vya michezo. Shule za msingi vipo, lakini hata sekondari vipo.
Hata hivyo, katika bonanza hilo kulishirikisha mashindano mbalimbali ukiwemo mpira wa pete kwa wasichana, mpira wa miguu kwa wasichana na wavulana, ambapo mshindi alikabidhiwa mbuzi na wawili kreti mbili za soda na wafungaji kupewa zawadi za vifaa vya shule.